Yaani nataka niambieni uongozi wa Yanga, hivi vitu kama vipo, lakini hivi kama vipo, naomba Yanga waende wakachungulie mechi. Huyo mganga akiwaambiaje, inabidi mtoe watu KAFARA. Niko radhi mimi nitolewe KAFARA kabisa, niwe ndondocha.
Baba Rabiat, Baba Rabiat, Baba Rabiat.
Nisikilize, hivyo ni vitu Yanga havifanya. Mfano wakiwaambia tuweni KAFARA watu, mimi niko radhi niwe ndondo hadi Emmanuel Moe mwenye misto ya mahindi Manzese, na yeye kasemaje, niko radhi nitolewe KAFARA. Hivi ni vitu ambavyo kama vipo, yani kama vipo.
Ili Yanga ifanye vizuri.
Kwa kifupi mimi naumia. Kikosi cha Yanga injinia tulivyokisajili sisi, lengo letu ni klabu bingwa. Ligi ya ndani tumeshachoka kushangilia. Sasa tunaanza kutokea hapa. Je, tukienda kule itakuwaje? Tuna kibarua na hapo na Mungo. Yanga ni kubwa, Yanga na wachezaji wakubwa. Tumefanyeje wao? Aziz Ki anakula hela nyingi. Sijajua kawaje. Kuna msemo unasema Sweti Hamisa sio kamfanya nini? Ndugu mwandishi wa habari, huu ni msiba. Narudieni tena. Na waonieni wivu watu ambao wapendi mpira. Watu ambao wapendi mpira duniani wana maisha mazuri. Kama wao wapendi mpira, seme Mungu asante. Sisi tunaopenda mpira tunaumia kuliko Yanga kufa popote pale. Bora nipokee taarifa mbaya, hata mzee wangu kaondoka sio Yanga.
Pole. Mtani leo yupo hapo uwanjani.
Ili leo mambo yote twende sawa. Simba hii mechi akishinda, Simba mechi akishinda, wana Yanga tutapita wapi? Tutazomewa, tutapewa mpaka makosi. Ila wote twende sawa, chumvi na sukari ya vivi, inabidi chumvi chumvi chumvi. Naomba Simba kilichotukuta jana Yanga kupigwa chuma mbili, naomba leo na Simba kimkuta apigwe chuma mbili.
Sasa sisi hatuna wazee, si hatuna wazee, umesikia?
Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, nakuomba, naomba Simba apigwe chuma hizi mbili. Hey, Mungu nisikilize.
Wewe una wazee,
Leo mechi leo Simba fungwe mechi mbili jamani, sio tukazomeana.
Unawasikia wenyewe wanakwambia wewe una wazee.
wewe una wazee, si tuna wachezaji, wewe una wazee.
No, Simba bado inajitafuta, ijajipata, sema imebatisha.
Inajitafuta nini?
Yanga nimetereza. Na tuweni mfano kidogo wa dakika 3 afu namaliza. Nataka kuleta mfano wa Musa. Musa kipindi Mungu alivyomwambia nendeni ukampindue Farao. Musa alikutana na mtihani, anaambia arusha juu, Farao anamuonesha nyoka, alipiga bahari kakata. Mpaka Musa anataka kuacha, na maana Musa akakutana na mitihani, lakini baadaye kaja akasimamisha Taurati, ikasimama na Injili. Na Yanga inapitia mitihani hiyo, kwani Yanga ni nani ya kwanza asikosee? Yanga naifananisha na Musa. Kombe la klabu bingwa tunalibeba, kombe la ligi ya ndani tunabeba.
Mwaka gani?
Hii ndio Yanga. Bado wachezaji wa Yanga wako vizuri.
Mwaka gani?
Ateba mwenyewe ni mfupi, hata ukimweka na kinu kine kirefu.
Mwaka gani?
Washabiki wa Simba nawaambiaje?
Ehe.
Nendeni kwa kale katoto katenge tengerere tengerere tenge tengerere tengerere, mkakate kichwa. Sisi tulikuwa tunainua kombe la ligi ya ndani, nyinyi mnainua kitu cha tengerere, ndio itakuwa kombe lenu.
Baba Rabiat, moja ya jambo jema kwako wewe ni umejitokeza kupiga kura.
Kama we ni Mtanzania unaojitambua, Mtanzania halisi, lazima ukapigie kiongozi wako kura anayekuletea amani na maendeleo. Baba Rabiat, nimepiga kura Mnazi Mmoja, jimbo la Ubungo kule Mabibo, na naongea ukweli, nimempa Kimaro anayetuletea maendeleo kule. Maendeleo yetu yako safi, na hapa Kimaro lazima bebe.
Sawa. Baba Rabiat, pengine kuna Mtanzania ambaye ana hofu ratiba hizi zinakaaje, akapige kura afu aje uwanjani.
Vizuri. Kwanza akapige kura, kura ndo muhimu. Baadaye unafuata mpira, kwa kuwa usipokuwa na kiongozi anaokuongoza, mpira huwezi kukuongoza. Watanzania wote jitokezeni kuanzia miaka 18, kapigieni kura kiongozi anayemtaka ili akuletea amani na maendeleo. Tanzania yetu ya amani. Baba ibariki Tanzania.
Ndio.
Yaani nataka niambieni uongozi wa Yanga, hivi vitu kama vipo, lakini hivi kama vipo, naomba Yanga waende wakachungulie mechi. Huyo mganga akiwaambiaje, inabidi mtoe watu KAFARA. Niko radhi mimi nitolewe KAFARA kabisa, niwe ndondocha.
Baba Rabiat, Baba Rabiat, Baba Rabiat.
Nisikilize, hivyo ni vitu Yanga havifanya. Mfano wakiwaambia tuweni KAFARA watu, mimi niko radhi niwe ndondo hadi Emmanuel Moe mwenye misto ya mahindi Manzese, na yeye kasemaje, niko radhi nitolewe KAFARA. Hivi ni vitu ambavyo kama vipo, yani kama vipo.
Ili Yanga ifanye vizuri.
Kwa kifupi mimi naumia. Kikosi cha Yanga injinia tulivyokisajili sisi, lengo letu ni klabu bingwa. Ligi ya ndani tumeshachoka kushangilia. Sasa tunaanza kutokea hapa. Je, tukienda kule itakuwaje? Tuna kibarua na hapo na Mungo. Yanga ni kubwa, Yanga na wachezaji wakubwa. Tumefanyeje wao? Aziz Ki anakula hela nyingi. Sijajua kawaje. Kuna msemo unasema Sweti Hamisa sio kamfanya nini? Ndugu mwandishi wa habari, huu ni msiba. Narudieni tena.
Na waonieni wivu watu ambao wapendi mpira. Watu ambao wapendi mpira duniani wana maisha mazuri. Kama wao wapendi mpira, seme Mungu asante. Sisi tunaopenda mpira tunaumia kuliko Yanga kufa popote pale. Bora nipokee taarifa mbaya, hata mzee wangu kaondoka, sio Yanga.
Pole. Mtani leo yupo hapo uwanjani.
Ili leo mambo yote twende sawa. Simba hii mechi akishinda, Simba mechi akishinda, wana Yanga tutapita wapi? Tutazomewa, tutapewa mpaka makosi. Ila wote twende sawa, chumvi na sukari ya vivi, inabidi chumvi chumvi chumvi. Naomba Simba kilichotukuta jana Yanga kupigwa chuma mbili, naomba leo na Simba kimkuta apigwe chuma mbili.
Sasa sisi hatuna wazee, si hatuna wazee, umesikia?
Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, kuomba naomba Simba apigwe chuma hizi mbili. Hey, Mungu nisikilize.
Wewe una wazee,
Leo mechi leo Simba fungwe mechi mbili jamani, sio tukazomeana.
Unawasikia wenyewe wanakuambia wewe una wazee.
wewe una wazee.
No.
Hatuna wazee kaka. Ndio.
Yani nataka niambieni uongozi wa Yanga. Hivi vitu kama vipo, lakini hivi kama vipo, naomba Yanga waende wakachungulie mechi. Huyo mganga akiwaambiaje, inabidi mtoe watu KAFARA. Niko lazima mimi nitolewe KAFARA kabisa.
Baba Rabiat, Baba Rabiat, Baba Rabiat.
Niwe ndondocha, nisikilize. Hivyo ni vitu Yanga havifanya. Mfano wakiwaambia tueni KAFARA watu, mimi niko lazima niwe ndondocha hadi Emmanuel Moe mwenye mistoo ya mahindi Manzese. Na yeye kasemaje? Niko lazima nitolewe KAFARA. Hivi ni vitu ambavyo kama vipo, yani kama vipo.
Ili Yanga ifanye vizuri.
Kwa kifupi mimi naumia. Kikosi cha Yanga, injinia tulivyokisajili, sisi lengo letu ni klabu bingwa. Ligi ya ndani tumeshachoka kushangilia. Sasa tunaanza kutokea hapa. Je, tukienda kule itakuwaje? Tuna kibarua na hapo na Mungo. Yanga ni kubwa, Yanga na wachezaji wakubwa. Tumefanyeje wao? Aziz Ki anakula hela nyingi. Sijajua kawaje. Kuna msemo unasema Sweti Hamisa sio kamfanya nini? Ndugu mwandishi wa habari, huu ni msiba. Narudieni tena. Na waonieni wivu watu ambao wapendi mpira. Watu ambao wapendi mpira duniani wana maisha mazuri. Kama wao wapendi mpira, seme Mungu asante. Sisi tunaopenda mpira tunaumia kuliko Yanga kufa popote pale. Bora nipokee taarifa mbaya, hata mzee wangu kaondoka, sio Yanga.
Pole. Mtani leo yupo hapo uwanjani.
Ili leo mambo yote twende sawa. Simba hii mechi akishinda, Simba mechi akishinda, wana Yanga tutapita wapi? Tutazomewa, tutapewa mpaka makosi. Ila wote twende sawa, chumvi na sukari ya vivi, inabidi chumvi chumvi chumvi. Naomba Simba kilichotukuta jana Yanga kupigwa chuma mbili, naomba leo na Simba kimkuta apigwe chuma mbili.
Sasa sisi hatuna wazee, si hatuna wazee, umesikia?
Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, kuomba naomba Simba apigwe chuma hizi mbili. Hey, Mungu nisikilize.
Wewe una wazee,
Leo mechi leo Simba fungwe mechi mbili jamani, sio tukazomeana.
Unawasikia wenyewe wanakuambia wewe una wazee.
wewe una wazee,
Hatuna wazee kaka.
No.
si tuna wachezaji, wewe una wazee.
Simba bado inajitafuta, ijajipata, sema imebatisha.
Inajitafuta nini?
Yanga nimetereza. Na tuweni mfano kidogo wa dakika 3 afu namaliza. Nataka kuleta mfano wa Musa. Musa kipindi Mungu alivyomwambia nendeni ukampindue Farao. Musa.